Shalom. Na mshukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameweza kutupatia siku ya leo. Ukiona mkononi kwangu nimeshika karata ambazo ni karata za kawaida kabisa ambazo watu wanatumia katika kucheza. Hii box lake ni picha ambayo inaitwa Discover. Lakini ukiangalia kuna mambo muhimu sana ambayo nilikuwa nimeangalia katika mambo ya rohoni, nikagundua kwamba ni vitu ambavyo ukiviangalia vinaonekana kama si vitu vya muhimu sana. Lakini kwa sababu kinywa cha mwanadamu kimeumbwa kwa ajili ya kuumba. Sasa Biblia inazungumza hata kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba hata katika kuketi barazani pa wenye mizaa. Kwa hiyo Mungu hutenda. Wakati mwingine unaweza kufikiria kwamba mnaongea katika mchezo, katika mizaa, lakini inatokea. Sasa tulikuwa tunacheza karata zamani na unaangalia kabisa kuna baadhi ya vitu mule katika karata unaona mtu anavizungumza ambavyo havijakaa kiimani kabisa. Kwa hiyo Bwana akanipa wazo baada ya kukaa na kutafakari kwamba michezo ni kitu kizuri, maana hata kusoma kwa Timotheo inasema mazoezi wakati mwingine yanafaa kwa ajili ya afya. Michezo inasaidia pia ku refresh mind ya kila mmoja. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo nimejaribu kuviangalia ambavyo vinaweza vikakusaidia katika karata hizi. Ni karata kabisa ambazo utacheza michezo mingine yote, unaweza kucheza last card, unaweza kucheza albastino na michezo mingine yote ambayo unaweza kucheza kwa kutumia karata. Lakini kuna vitu ambavyo nimeviweka ambavyo ni muhimu sana kwa kusaidia wewe unapocheza na kubadilisha ufahamu wako. Haleluya. Ukiangalia mfano kama tuna maua, Hii ni maua, lakini pale juu tumeandika nini? Faith. Biblia inazungumza kabisa, yaangalieni maua ya kondeni. Hayapandi wala hayavuni, lakini Mungu anayabalisha. Kwa hiyo utapoangalia faith utakumbuka tu huo mstari. Haleluya. Lakini ukiangalia hapa katika kata ambayo iko inaitwa kisu, sisi tunaitwa nini? The sword of the spirit, sword of the spirit, upanga wa roho. Utaangalia kwenye Galatia, ukiangalia upanga wa roho unapatikana wapi? Ni vitu ambavyo vinaweza kusaidia. Lakini ukiangalia katika hizi karata pia, ukiangalia mfano kopa, hapa tunaita nini? Agape. Agape. Tumeona kuna eneo la moyo, lakini pia tunaangalia ni agape. Ni hali unakumbuka kabisa kuna upendo wa agape. Sawa, tunaendelea. Vipo vitu vingi. Kuna Q. Ukiangalia hapa kuna ile Q. Hapa tumeweka nini? Tumeweka kanisa, queen. Maandiko yanamzungumza kanisa kama ni malkia, kama ni queen. Lakini vivyo hivyo baada ya kanisa kuna king ambaye ndio mfalme. Ukiangalia hapa kwa nini kuna kiti cha enzi. Kwa hiyo kuna queen na kuna king. Unajua kwenye kiti cha enzi hatuwezi kuchora image ya kwamba Yesu yuko hivi. Kwa hiyo tumechora kiti cha enzi chenye utukufu, ikimaanisha kwamba nani? Yesu Kristo. Lakini pia kuna baadhi ya karata, mfano kama hii namba 7. Namba 7 wanasema tu stop. Lakini tumeona kwa lugha nzuri kabisa ya kiroho kwamba meditate. Meditation. Kwa hiyo unapompa mtu unapomwambia tu stop, simama, simama, simama. Hizi lugha kwenye ulimwengu wa roho zina maana. Unaweza kuona ni vitu vya kawaida tu, lakini zina maana. Lakini unapomwandikia nini? Meditate. Unampa muda wa kufanyaje? Wa kumeditate. Haleluya. Lakini pia kuna namba 8. Ulikuwa unasema inajulikana katika last card kama kwangu. Lakini hapo tutafanyaje? Tuna restoration. Kwa ni kama urejesho. Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia kuna namba 2 ambayo inajulikanaga kama nini? Kama adhabu. Kwamba take two, chukua 2. Lakini hapa tumeweka nini? Kama blessed. Unampa 2, mwenzako anakuambia barikiwa Bwana kwa hizo. Ni lugha nzuri, lugha za kiroho. Lakini tulikuwa tuna manali anaitwa joka. Mpe joka, mpe joka, mpe joka. Sio lugha nzuri sana. Lakini mimi nikaangalia nikaona tuna lugha nzuri kabisa ambazo Wakristo tunaweza tukazitumia, au watu wengine sio lazima wawe Mkristo, hata dhehebu nyingine lote. Madhehebu yote nafikiria naamini pia katika malaika. Sasa kuna malaika huyo ambaye alikuwa anaitwa nani? Malaika Mikael, ni Archangel Mikael. Kwa hiyo baada ya kusema chukua joka, unamwambia chukua Archangel. Chukua Mikael. Kwa hiyo hii inasababisha kwamba michezo inaonekana ni kitu cha furaha, lakini pia kitu cha kiroho. Lakini ukiangalia kuna joka lile jekundu, huko tumemweka nani? Archangel Uriel. Hawa wote ni malaika wakuu ambao wapo.
Lakini kuna namba A hapa tumeweka nini? Authority. Na ile jembe umeliona hapa, ukiangalia katika upande mwingine jembe tumeliweka kama evangelism. Kwenye jembe ni jembe la kawaida, lakini kazi ya jembe nini? Kuleta mazao. Sasa uinjilisti ndio unafanyika katika hali ya kuwavuna watu. Soma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 28, nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo jembe imesimama katika nembo hiyo ya kulima katika shamba la Bwana, tuwavue watu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu amenipa neema tushirikiane na wewe ili hata unapocheza kuna baadhi ya vitu utakuwa unaviangalia, na zipo nyingi sana, siwezi kuzizungumzia zote, lakini zipo nyingi sana. Kwa Mungu akubariki sana. Karibu sana, zitapatikana vyote hivi vitapatikana siku ya uzinduzi. Mungu akubariki sana. You are blessed.